Ndio bwana Kimwaga. Mimi naona kama mambo yangu yanaenda tofauti. Yaani naona ninapoelekea huku, yaani changamoto zinazidi kuwa kubwa.
Changamoto gani?
Mimi nafikiri mtihani uliotugea unakumbuka kabisa, si ndio? Na mimi ule mtihani kila siku naendelea kuufanya. Natongoza kila siku. Lakini naona mambo yanavyoenda mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani mambo yanaenda hivi. Si shida nini Kimwaga? Mimi naona kama vile yani sijui nikwambieje Kimwaga. Mimi nafikiri ushanielewa.
Yanakushindaje? Kwani wakati unakuja hapa kwangu kuna mtu alikushauri? Ama mimi Kimwaga nilikuita? Si ulikuja mwenyewe? Si ulikuja kwa tamaa zako za mali? Unataka utajiri, si ndio? Sasa yanakushindaje? Wewe si mwanaume lijali? Unashindwaje na mambo madogo madogo haya? Mambo makubwa wewe ungeyaweza wewe? Eh? Sasa kwa maana hiyo wewe unatakaje?
Mimi naona kama unapendelea bana.
Napendelea eh?
Kabisa mimi nakwambia.
Sasa subiri.
Kimwaga. Vipi?
Tulia. Tulia. Mimi sinapendelea. Subiri nikuonyeshe kitu.
Mimi sina maana hiyo bana.
Tulia.
Kimwaga.
Tulia basi. Kaa vizuri. Eti Kimwaga anapendelea. Mimi hakuna ninachokipendelea mzee. Kila kitu hapa kinazungumza. Wewe mpaka sasa hivi nikiangalia idadi yako hawajafika hata wanawake 60 kutongoza au uliotembea nao. Uongo? Kama uongo sema Kimwaga unaniongopea. Sema uongo.
Kimwaga, mimi hilo swala sijakataa. Ni kweli natongoza na hawanikatalii. Basi naomba unisaidie kitu kimoja. Kama kuna dawa ipo ya kuongeza nguvu ili niendelee kufanya mapambano yangu, naomba unipe hiyo dawa.
Ina maana mbona mwenzio anatongoza? Wewe unashindwa wapi? Na kila kitu ni mimi nimekinyoosha. Sawa? Ina maana kwamba wewe hakuna mwanamke hata mmoja utakayemfuata kakataa. Sijaona mimi hapa. Ila wewe mwenyewe ni muoga. Mwenzio unajitahidi. Sasa nisikilize. Mimi sina dawa zaidi ya hapo. Sawa? Mimi nimetoa amri yangu ni moja tu ambao nimeshauriwa na mizimu kwamba kila mmoja afikishe wanawake kwa idadi ambayo mimi nimeambiwa. Hapo ukifikisha hiyo idadi kila kitu kimekaa sawa. Sasa basi, mimi naenda na muda wangu. Mimi naenda na sheria zangu na mujibu wa mizimu. Ikifikia hapo nafunga. Umefanikisha, hujafanikisha utakuwa umefeli wewe. Mimi Kimwaga simo. Sawa?
Sawa, Kimwaga, hebu ngoja. Basi naomba unipe muda. Acha mimi nikaendelee kutongoza. Lakini ukisema ufunge mapema hivyo, mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa?
Nisikilize. Mimi nafata amri za mizimu, sio mimi Kimwaga. Sawa?
Sawa.
Mimi nafata sheria nilizoambiwa. Ikifika muda fulani inabidi ufunge. Sasa mimi siwezi nikajiamulia maamuzi Kimwaga. Wewe nenda utakavyoenda. Kajitahidi utakavyojitahidi. Ikifikia muda wangu mimi nafunga. Atakayekuwa kapata kapata, atakayekuwa kakosa kakosa. Nimemaliza.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Sawa Kimwaga.
Nataka utajiri afu mnakuwa waoga.
Sweetheart. Najua unapitia nyakati ngumu sana kwa sasa. Ya, najua. Lakini safari moja huanzisha nyingine. Yalopita yamepita. Yalokwenda yamekwenda. Hata tufanye vipi hatuwezi kurudisha nyuma. Kwa sasa mimi ndo mumeo. Mimi ndo mtu pekee ambaye nina mipango mingi na wewe. Na nahitaji nikuoe.
Nikufanye kuwa wa kwangu wa peke yangu tena wa halali. Sijui unanielewa? Kwa hiyo haya yaliyopita haya tusiyakaribishe tena. Sawa? Na kuhusu mtoto, mimi na wewe tupo. Tukishakuwa tayari wenye ndoa, nikishakuoa, mimi nipo. Mimi ndo mumeo kwa sasa. Ni mtu pekee ambaye nakupenda kweli. Yaani nakupenda kwa dhati. Na sihitaji kukupoteza katika maisha yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, tutapata mtoto wetu mwingine. Yule hakuwa riziki. Kwa sababu hata hivyo ukija kuangalia mtoto wenyewe amepatikana katika mazingira ambayo si rasmi. Si mazingira mazuri. Sizungumze kwa ubaya, lakini huo ndo ukweli. Kwa kinachotakiwa sasa hivi ni kurelax my love. Yaani relax, kula bata. Kwa sababu yajayo yanafurahisha sweetheart. Umeona? Sijui umenielewa.
Sawa.
Ya, mimi napenda wana furaha siku zote. Unajua una kasura kazuri sana. Kananichanganya mwenzio.
Si kingine mimi sina, sina, sina. Ndo maana langu jina, jina, jina. Mfalme kijora, mfalme kijora mi
Ehe, nakusikiliza. Maana umenitoa kule yeye kuja kunileta huku. Aya, unaombea gani tena leo?
Leo hatupo kiugomvi. Yaani leo ni kwamba nimesikia sikia tu maneno mtaani afu Babla anatangaza. Anasema ya kwamba wewe dada yake unamroga mpaka hiyo mimba imetoka aliyokuwa nayo. Unashangaa?
Umesemaje?
Usishangae, nakwambia kitu cha ukweli, alafu mimi sisemagi uongo. Ni kwamba Babla ametangaza ya kwamba wewe unamloga mpaka mimba yake imetoka. Bado hujashangaa.
Hayo mazito. Yaani umeniduwaza. Kwanza sijategemea kama utakuja na hizo mada. Mbona kafika mbali sana?
Uniuliza mimi? Muulize mdogo wako mwenyewe, maana ni mtaani, ni wewe unaongelewa wewe. Wewe na hiyo mimba.
Yaani mimi nimloge Babla mimi? Nimloge kwa kipi au kanikosea kipi hadi nimloge? Afu mimi ni mdogo wangu, siwezi kumfanyia kitu kama hicho. Yaani hata kama tukwazane, tugombane, lakini bado ni mdogo wangu. Sawa. Kwa hata waseme kipi. Afu mimi pia siwezi kumfanyia hicho kitu. Mdogo wangu sijui kapatwa na nini yani. Nashindwa hata kumuelewa. Hivi mimi kweli nimloge? Kwa kipi mimi nimloge? Au kwa lipi mimi hadi nikamloge huyo Babla? Au kanikosea nini kikubwa mno mimi hadi nimloge? Tugombane, tupatane, tupigizane makelele, lakini yule ni mdogo wangu. Mimi siwezi kumfanyia ubaya kama huo. Yaani hata sielewi.
Ndo mdogo wako.
Ila sawa, kama yeye kaamua kutangaza hivyo, mwache tu atangaze. Mimi nimeshamsamehe bure tu. Wewe maneno umeyapata wapi? Maana wewe naye wewe. Sengine umeyatunga tu mwenyewe huko.
Ah, sijatunga. Unakumbuka kipindi kile nilichoka kwambia ya kwamba huyo nani Bobo ni malaya, ukuniamini. Aya.
Umekuja na mada za Babla hapa. Haujaja na hizo mada za Bobo. Sawa?
Sawa, mimi hayo maneno nimeyasikia mtaani. Na isitoshe Babla mwenyewe ndo anayewaambia. Anasema kwamba unamloga unamloga mpaka hiyo mimba yake imetoka, hiyo mimba yenyewe.
Hayo bwana, achana nayo kwanza. Kwanza hapo umeshamtaja Bobo, kuna kitu nimekumbuka. Kuna taarifa zimezagaa huko kila sehemu, na sijui kama umezipata au hujazipata. Ila kuombea wako wewe utakuwa umezipata. Ila umeamua tu kufunga huo mdomo wako.
Sijapata taarifa zozote, naambie.
Acha, kuna makubwa tena balaa. Nasikia Bobo anaoa. Ila kesho anamfanyia birthday huyo mpenzi wake. Sijui unaelewa.
Nakuelewa.
Ila mimi hapa nasema Bobo hata aoe, aende wapi kwa kaskazini mashariki, akatafute mwanamke wa kila aina huko. Lakini mimi sitokubaliana na hicho kabisa, na mimi mpaka atanioa. Sijui unanielewa?
Itakuwa umerogwa wewe. Iweje wanawake wote wagombanie kuolewa na huyo Bobo? Huyo Bobo ana nini? Itakuwa umerogwa wewe.
Kwa hiyo upo timu gani basi tukuelewe?
siku zisonge, ndo tunavyoishi sisi. Shida na dhiki tunaishi.
Halo?
Ehe, hapo hapo kwa Mturuki. Kuna nyumba moja hivi nyeupe. Nimevaa kijora cha orange. Sogea kunja tu hapo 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 utaniona mbele kidogo. Sogea. Hapo hapo utaniona. Hey.
Makubwa haya. Yaani wewe ndio ulinichukulia mimi bwanangu, si ndio?
Bwana gani?
Hey, makubwa haya. Yaani Bobo, Mungu wangu. Kwa Bobo mjui? Nakuuliza mjui Bobo?
Unataka kuniambia Bobo ni bwana wako?
Hey, sio tu bwanangu. Na hiyo taarifa yenu kama mnaoana kesho. Dada jiandae.
Subiri kwanza dada, nahisi umechanganyikiwa. Bobo ni bwana wako? Hivi kama angekuwa ni bwana wako ningekuwa naishi naye na angekuwa amenipangia chumba.
Usijali, yani nimefikiri na shida basi usiwaze. Kwanza mtu wenyewe anakuwa vile mrembo, yani unanifaa kwa mke mwenza, sawa? Ila atakwambia hiyo kesho usije ukafikiri utakavyoolewa utakuwa peke yako. Sawa? Yaani tutakuwa wake hao wawili. Kama Bobo aliandaa chumba kimoja kitanda kimoja kwa ajili ya nyinyi wawili, tutakuwa hao watatu. Sawa? Kwa hiyo jiandae, yani kama ni vigoma vimeandaliwa tutacheza wote. Jiandae dada.
Dada, nahisi umevurugwa.
Hey, mimi nimevurugwa.
Umevurugwa.
Haina shida. Sikiza nikwambie. Wewe una nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Ila nakwambia hivi, jiandae. Hivyo vigoma tutacheza wote kesho.
Pole shoga yangu. Hivi Bobo. Kesho ndoa. Hivi Bobo ananichanganya eh? Mbona masuala ya ndoa kesho sijui? Ina maana na yaani Bobo inamaanisha ana mwanamke mwingine, si ndio? Amepanga kumwoa. Ingekuwa ni mimi hiyo kesho. Yaani hiyo kesho tunaolewa wote.
Mfalme Kijora, yeah. Mfalme Kijora,
Ehe, bora hata nilivyokutana na wewe. Mambo.
Poa.
Poa, yani nilikuwa hata sielewi nakupatia wapi.
Kwa nini?
Mimi kuna taarifa nimezisikia. Na uhakika kabisa kwako ndo utanipa majibu sahihi. Maana yule ni rafiki yako. Nimesikia Bobo anaoa. Ile harusi imesogezwa mbele.
Bobo?
Ndiyo.
Ah. Bobo? Kuhusu Zubaina? Ah, hapo kabisa utakuwa umekosea. Kabisa yani. Kwa sababu huyo Zubaina ambaye unamzungumzia wewe muda mrefu sana washaachana.
Sawa, nimekubali. Basi nipeleke kwa Zubaina, na shida ya kuongea naye tu.
Yaani Zubaina katika ulimwengu huu wa sehemu hii ni muda mrefu sana sijamuona mimi.
Basi sawa, nashukuru. Ila mimi mwenyewe nitafanya uchunguzi na nitapata majibu yote ya maswali yangu. Wewe nahisi kabisa unaniongopea na unanilisha matango pori.
Ah. Sisi unakuambia ukweli. Sasa ungopee. Ah. Tani juu.
tena kibishi tu wasaka tonge, siku zisonge, ndo kina sisi.
Sasa huko tulipofikia mganga Kimwaga. Nahisi kabisa naenda kunyanyua mikono juu. Yaani nahisi kabisa naenda kunyanyua mikono juu. Yaani huku sasa nilipofikia naona kabisa maji yamefika kwa shingo. Na sio kwa shingo tu, yaani nahisi kabisa yanapitiliza, yani napoelekea nazama. Sio, naelewa ndugu yangu? Yaani mpaka dakika hii wale wanawake wote ambao mimi natoka nao wanataka niwaoe.
Kimwaga. Mimi ndio Kimwaga bwana. Mimi sijawahi kushindwa na kitu chochote ambapo kiko juu ya ardhi hii. Sijawahi kushindwa na mbwa wa aina yoyote.
Hebu tuende taratibu. Yaani unamaanisha nini?
Maana yangu hiyo dawa ni kiboko. Nimekupa kitu chenyewe. Unavyoongea hivyo uko sahihi. Hata mimi mwenyewe Kimwaga naona kinachotokea. Hiyo dawa ni kiboko na nimeipata mbali. Na hiyo dawa hata nikimtaka mamako mzazi anakuja hapa.
Yaani wewe babangu. Hiyo haiwezekani. We.
Unabishana mizimu.
Hiyo mizimu hiyo itanijua mimi nani? Haiwezekani.
Ondoka. Ondoka.
Nenda wapi? Hebu tuache masala. Kuna jambo la msingi nataka tuzungumze hapa. Sawa? Yaani kitu ambacho mimi nakiomba mpaka dakika hii. Kama kuna uwezekano, hebu jaribu kufanya kitu wala wanawake yani wasifikirie hiki kitu. Yani sijui unanielewa. Yaani fanya kitu ambacho kitafanya wale wanawake
Tuwapunguze.
tuwapunguze. Umo.
Inabidi waoe wote. Wote.
Sasa mimi naenda kuweka wapi?
Kwa mama yako, we unakaa wapi?
Nyumbani.
Kwa mama yako. Inabidi ukakae nao. Na ukisubutu kupunguza hata mmoja, ukienda kinyume na masharti, unarudi kama mwanzo, zaidi ya mwanzo.
Kuna ninachomiliki mara yananizipisi kingine mi sina sina sina, ndo maana langu jina jina jina.
Huko staki. Huko staki.
Ila cha kukusaidia, wale wanawake wote inabidi uwaoe, uishi nao.
MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora,
Cha kufanya mimi, wale wanawake wote watainamisha vichwa.
MFALME Kijora, oh yeah, yeah, yeah.
Kweli? Unanihakikishia?
Kila utakachokisema watakuwa wanafanya hivi. Ina maana wewe sasa ndiyo MFALME Kijora. Sawa? Sawa?
Sawa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? MFALME Kijora. Ukakae nao kwa amani. Unaweza ukaenda.
Ufalme kazi
Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe ina maokote, pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, pembe ina maokote, pembe la ng'ombe.
limechomoza.
Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Cha mtu uliona mtu, chuma uliona kutu, na kama la kusia taketi kwa Mola niombe radhi labda nazi.